Umeanza tu, umepata fedha, umezipeleka benki, sio benki ya watu wa Zanzibar, ili unufaike. Na wasifikiri hatujui, tunajua kwa nini benki ya CRDB imekuwa ikipendelewa katika mambo haya. Kuna watu wana hisa zao huko zinapelekwa ili wachume faida, huku unaiua benki ya watu wa Zanzibar. Na iko siku maalum tutakuja kuwachambulia jinsi PBZ ilivyofisidiwa katika miaka mitano hii, mpaka watu wengine wa mara wajuzi vijana wa Kizanzibari wakaacha kazi kwa sababu ya kuchoka kushuhudia ufisadi unaoendeshwa pale. Lakini kubwa katika hili walioathirika ni hawa wavuvi wa Matemwe, wa Mbuyutende, wa Kigomani na kwingine kote ambao walitegemea maboti haya yangekwenda kwao yakanufaisha. Fedha ambazo si msaada, ni mkopo, zinakuja kulipwa kwa kodi zetu.
Bado.
Maana hiyo muhimu tulielewe, sio msaada, ni mkopo, zitakuja kulipwa. Kila unapopita mabilioni mabilioni yanalipa.
Kesho.
Na hili ndugu zangu, ndio sababu nikwambie, haya yaliandikwa katika ripoti ya mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali ya mwaka 22/23 na 23/24 akaandika mengine. Mwaka huu ripoti iliyokuwa siku zote tunaambiwa utamaduni mpya inawasilishwa hadharani kwa mbwembwe. Mmesikia ripoti ya mwaka huu?
Bado.
Haikutolewa hadharani, na mpaka leo kaipokea bwa mdogo kimya kimya. Baraza la Wawakilishi ambao ni matakwa ya kisheria na katiba kwamba iwasilishwe pale, hawakuwasilishiwa wajumbe mpaka baraza limevunjwa.
Unakosa udambu we ah.
Kuna fichwa nini? Madudu kama haya. Kwa hivyo ndugu zangu, tunaposema kwamba uchaguzi huu ni uchaguzi wa kukomesha ufisadi, mfahamu tukiwarejesha mafisadi hawa, watu wataendelea kujinufaisha kwa migongo ya wananchi maskini wa Zanzibar.
Nyumbani mjini.
Ndio ukaona wanatoka kipofu wakali kwamba tunawasema, kwa sababu haya hawataki wananchi wa Zanzibar wayajue. Tumekusudia tutawaambia hizi si fedha uliokuja nazo mfukoni, hizi ni fedha za wananchi maskini wa Zanzibar, utazitapika hapa hapa Zanzibar. Na katika hili tumesema sote, mwenyekiti anasema kila siku kwamba hatufukui makaburi, lakini kama maiti imezikwa na fedha zetu, tutafukua kaburi, tutoe pesa zetu, kisha kwa heshima turejeshe maiti kaburini kwake, kwa sababu fedha hizi zimeishia kufanya mambo yao huko na miradi yao tunaijua ipo, hatuwezi kuwaachia wananchi wa Zanzibar chakula chao hawakimiliki. Nyinyi mnatafuna mabilioni yao mkiwapandishia kodi kuanzia kwenye magari ya abiria, kwenye magari ya teksi, mpaka magari ya beba watalii, kila siku tozo na kodi mpya. Kwenye maduka ndo hakusemeki, kuanzia wanaoleta mizigo bandarini kutoka nje mpaka uza rejareja, kuanzia mama ntilie. Leo tumeambiwa mpaka muuza maandazi anaambiwa kate leseni nchi.